Sasa sheria hii maana yake inaenda kuhalalisha urais uibiwe. Sisi hatutokubali tena rais mwizi aliyepatikana kwa wizi. Aliyepatikana kwa njia za ghilba za wizi hatutokubali tena. Walizozisaliti, walizozifanyia khiana, wataondoka kwa sababu ya khiana waliomfanyia Maalim Seif. Wataondoka kwa sababu wamemthibitishia, wamemuonesha, wametuonesha, wamemuonesha Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio uwezo wao wote, hawa si watu wa kuongoza wenzao. Kwa hivyo mimi ninachosema, wanasema lakini ndio sharia. Hapa naambia mwaka 70 ilitungwa sharia namba 9 mwaka 70, ikarekebishwa mwaka 71. Huwezi ukanunua dhahabu hapa kwetu, huwezi ukanunua fedha mpaka upate kibali cha serikali. Leo tunafanya hivyo. Sheria ile ipo, haijafutwa, lakini imepitwa na wakati. Kwa wakati huu inakuwa ni sheria tena haina. Mwaka 73 ikapitishwa sheria namba 1 ya kulinda utamaduni. Kama sheria ile itatekelezwa, sote pamoja na polisi tutakuwa wakosa, kwa sababu tutakuwa tumevunja sheria ile. Tutakuwa hatukuvaa kwa mujibu wa ile sheria inavyosema. Sheria ile ipo, haijafutwa, inatekelezwa. Sasa na sisi tunasema sheria ambayo sisi tunawauliza jambo moja tu watujibu. Hawa watakaopiga kura siku ya kwanza, siku ya pili hawendi kupiga kura. Mwaka 2020 walikwenda kupiga kura 54,000 kitu huko. Aibu, fedheha. Watu 54,000 eti ndio waliokuwa wakisimamia uchaguzi ya wapiga kura 500,000. Yaani kwa hesabu hiyo, kama leo bara watataka kuweka na wao utaratibu kama huo, itabidi watu 3,700,000 wende wakapige kura, wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Nchi hii tunajua sisi polisi wangapi, tunajua vikosi wangapi, hao wasimamizi wa uchaguzi tunajua wangapi, haifiki hata 10% ya hiyo idadi ilo kwenda. Sasa huu ni uchochoro wa wizi. Kwa hivyo sisi tunachosema, kama kuna watu watakwenda kupiga kura siku ya kwanza, maana ndio hoja iliyotolewa, au sivyo? Kwamba hawa maana yake wanakwenda kupiga kura ili siku ya pili wapate kusimamia uchaguzi. Sasa kama hawa na siku ya pili watakwenda kupiga tena kura, tutawasindikiza siku ya kwanza, tutawasindikiza na siku ya pili. Au sivyo jamani? Tutawaachia wakapige kura? Si walituua 21, 2020, mwaka huu wakatayarishe mifuko ya plastiki, manake masanduku tunajua hawezi kuyatengeneza. Lakini hatuwezi kupata kiongozi wa nchi, viongozi wa nchi kwa njia ya kijinga namna hii, kwa njia ya wizi. Hii ndiyo kazi ambayo tutoke hapa tuende tukajipange. Tunaondoka hapa na kazi ngapi? Mbili. Ya kwanza, twende tukashajiishane, tuwafate wenzetu, tujipange kwa ajili ya kupiga kura. Tunakubaliana hilo? Tunakubaliana? Hebu tunyoshe mkono.
Kwa kilemba chakwe cha ufalume, oyawe, oyawe, Unguja na itulie. Kavikwa kilemba chakwe cha ufalume, oyawe, oyawe, Unguja na itulie. Kavikwa kilemba chakwe cha ufalume, oyawe, oyawe, Unguja na itulie. Za mgomba ndalile, za mgomba, za mgomba ndalile, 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 za mgomba ndalile. Kavikwa kilemba chakwe cha ufalume, oyawe, oyawe, Unguja na itulie.
Asante, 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 asante. Asanteni sana, asante.